Ndugu zangu viongozi hawa, kila Jumapili kama nilivyo mimi na harambee. Kesho nazo mbili, na mwenyekiti ananibana ananiangalia niende kule kwake mpaka tarehe 4 ni harambee, ni harambee. 26 tunaongezewa nyingine. Kwa hiyo haya ndio maisha yetu, lakini hatuchoki. Kwa hiyo ukiona ametaja 500,000, ametaja milioni, kesho anataka, kesho kutwa, mimi kesho na rumu naenda na kwa ndani kule KingerekaParish mpaka tarehe 4, kazi ni hii na hatuachi, si ndio? Hatu na Mungu hata tupungukia. Alafu tukitoa hivi, mimi nikimaliza hapa usiku naenda kusali, nataka pale Mungu aliniacha milioni, Mungu unaniachaje? Nikupe story moja ya basi. Wenzangu kule mjengoni walilalamika, Saashisha anapendelewa sana, anapendelewa sana, haiwezekani. Kwani wewe ongea, si unajua mimi ndo naongoza kwa kuongea mara nyingi. Sasa mimi asubuhi nikiamka huwa namwambia Mungu, naomba nipe kibali. Spika akisimama pale anione. Wewe si unajua pale watu walitoa sadaka. Sasa unaniachaje na watu ambao wanataka wanisikie na wataje huko? Nikisimama hivi, Saashisha Mafuwe, napiga. Kwa hiyo na wewe hapa unapotoa hivi, ukiweka sadaka kaisemee, yaani leo unapambana na Mungu, unamwambia Mungu, mimi nimepeleka maharage kanisani kilo 1, mimi unaachaje watoto wangu wafeli? Mimi unaniachaje Mungu nikose ada ya mtoto? Kama hujaweka kitu hapo, unakosa maneno ya kusema. Kwa hiyo kadri unavyoweka vingi ndio unapata maneno ya kusema. Kwa hiyo hongereni sana leo na maneno ya kusema na Mungu, si ndio? Sasa kiukweli kabisa, mkuu wa wilaya pale kwa mheshimiwa mgeni rasmi, nikiongeza hapo milioni 2 si fresh.